Mama mmoja anaitwa Revania Daniel, mkazi wa kijiji cha Mvungwe wilayani Kasulu mkoani Kigoma, amejifungua mtoto njiti akiwa shambani na kulazimika kuomba msaada wa hali na mali ili kunusuru maisha yake na ya mtoto. Akisimulia tukio zima akiwa katika kituo cha afya cha wakimbizi Nyarugusu, mama huyo amesema uwepo wa vifaa tiba katika kituo hicho kumeokoa maisha ya mwanaye na kwamba haikuwa rahisi yeye na mwanaye kupona kutokana na yeye kujifungua mtoto njiti akiwa shambani.
Nilienda kuvuna kule, nikamaliza kuvuna, ikabaki kunani kupanga mahindi. Nikasikia tumbo linauma sana, maji yakatoka na kidogo na mtoto natoka. Nikasema huyu mtoto sio amekomaa, miezi bado. Tukaona tukaja. Yaani najifikiria vizuri tu, yani hapa namshukuru Mungu na namshukuru hawa ambao walinihudumia. Kweli naishukuru serikali kwa kazi waliofanya kabisa, maana hawakunitukana. Kule kijijini hamna nani, hamna nyumba ya kuweka wakabichi. Hamna. Wala mashine kama hizo hazipo. Ni nani tu, ni zahanati ya kubebea watoto.
Mratibu wa afya kambi ya wakimbizi Nyarugusu, Daktari Mohamed Abbas, amesema watoto 90 huzaliwa wakiwa njiti kwa mwezi kambini humo, ikihusisha wanawake wanaozunguka kambi hiyo na wakimbizi wenyeji, na kwamba wadau wanapaswa kuunga mkono juhudi katika kuongeza vifaa tiba.
Katika huduma zetu hizi za premature, kwa mwezi tumekuwa tukiona tunapata wastani wa watoto 80 mpaka 90 wanaozaliwa premature au wanaozaliwa chini ya uzito wa 2.5 kilogram. Kwa hiyo tunaona ni namna gani burden ilivyokuwa kubwa, tunaona ni namna gani hawa watoto walivyokuwa ni wengi. Na tunashukuru kupitia wadau na serikali na mashirika binafsi kwa msaada wanaotupatia katika kuhakikisha tunatoa huduma bora za afya kambi ya Nyarugusu. Kwa sasa tunashukuru hasa hasa mashirika hasa hasa UNHCR pamoja na mashirika na wadau wengine kwa kutupatia vifaa. Vifaa hivi vimeweza kuboresha hasa hasa wodi hii ya premature, na tumeweza kutoa huduma na kutoa management kwa watoto hawa, kwa sababu kama tunavyosema hii wodi ama huduma hizi za premature kwa hapa karibuni hazipatikani. Kwa hiyo ni huduma ambazo zinapatikana hapa kambini zikihusisha na vijiji jirani. Kwa vijiji jirani ama kwa ndugu zetu wa Tanzania tumekuwa tukipokea watoto 9 mpaka 10 kwa mwezi ambao wanazaliwa ni premature. Kwa hiyo tunashukuru zaidi hasa hasa kwa leo shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa shirika la Doris Mollel Foundation kwa msaada wao, lakini kwa support yao wanaotupa katika kuhakikisha tunatoa huduma bora hasa hasa kwa watoto hawa ambao ni premature. Itakumbuka kwamba Doris Mollel Foundation ilifika hapa mwaka 2018 na ndiyo foundation ambayo ilitoa vifaa kwa ajili ya kusupport wodi hii ya watoto ambao ni premature. Walitupatia oxygen concentrator kwa ajili ya oxygen wale watoto ambao wanahitaji oxygen, lakini pia walitupatia infant incubator moja, walitupatia radiant warmers 2, lakini walitupatia na vitanda. Kwa hiyo hivi vifaa tiba tulivyovipokea vimeweza kuendesha hii wodi mpaka leo hii unavyoona, na tumeweza kuwahudumia wakimbizi na Watanzania ambao wako jirani na kambi. Na tunawashukuru tena leo hii wamerudi tena Doris Mollel Foundation kwa mara ya pili, na lengo hasa ni kutusapoti tena. Na leo hii wametuletea oxygen concentrator 2 ambazo kila moja ina uwezo wa kudeliver kwa watoto wawili kwa mara moja. Kwa hiyo ni shukrani za pekee na za dhati, na tunaomba Doris Mollel Foundation iendelee kutusapoti hasa hasa katika wodi hii ili kuimarisha zaidi huduma na kuexpand, kuongeza wigo, kwa sababu tumeona ni kituo pekee yake ambacho kinatoa huduma hizi hapa Nyarugusu, lakini na vijiji jirani ambavyo vinazunguka kambi hii ya Nyarugusu.
Aidha, hali hiyo imemfanya mkurugenzi wa shirika la Doris Mollel Foundation kuunga mkono juhudi za serikali katika kutoa vifaa tiba ikiwemo mashine za kusaidia watoto njiti.
Nimekutana na mama ambaye amepata mtoto wake wa saba, ambaye sasa mtoto huyu amezaliwa kabla ya wakati na amemzalia akiwa shambani. Kwa hiyo tunaona mazingira ya kina mama wa Kitanzania ndio hayo kwa wengi. Yaani wengi wanazalia kwenye mazingira ambayo bado ni ya hatarishi, na tukumbuke kwamba watoto wanazaliwa kabla ya wakati wanazaliwa bila kutegemea, ni kama ajali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira bora Kwa Watanzania, kwa kina mama ambao wanapata changamoto hiyo ya kuzaa kabla ya wakati, awe mkimbizi asiwe mkimbizi, lazima tuhakikishe kwamba huduma hii ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati inaimarika. Kipekee naomba nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kugusa maisha ya kina mama hasa kwenye huduma ya mama na mtoto. Tumeona serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imetenga bilioni 23.36 kwa ajili ya kuanzisha vyumba 100 kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Maamuzi yao ni maamuzi yenye tija sana, kwa sababu kama tunaweza kupunguza idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa maana ya kutoa elimu na kuchangia vifaa tiba, tunaweza kupunguza idadi kubwa sana ya watoto wanaopoteza maisha. Kwa hiyo kumbe tukifanya kazi ya kuwahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa kutoa elimu akina mama wasizae kabla ya wakati, lakini hata wakizaa kabla ya wakati wakute huduma stahiki, ina maana kwamba tumeondoa asilimia kubwa ya vifo vya hawa watoto wanaopoteza maisha. Na sisi tukiwa wadau ambao tumechangia vifaa hivyo, najisikia fahari sana nikianza kuwafikiria idadi ya watoto njiti ambao tumewahudumia kwa miaka hiyo mitano kwa hapa tu kambini Nyarugusu, kwangu ni fahari sana. Najisikia kama ni moja kati ya watu ambao tunaendelea kuhamasisha utu duniani, na ni kitu ambacho tunaendelea kukishukuru, kwa sababu isingelikuwa serikali yetu kututengenezea mazingira bora sisi mashirika sio serikali, tusingeweza kufika hapa kambini Nyarugusu, tusingeweza kupata wafadhili wetu ambao ni Siegel Family Foundation, ni wa Marekani hawa, lakini wanatuchangia sisi kwa ajili ya watoto njiti, na sisi tumeweza kuangalia gap kubwa ambayo iko hapa. Kwa kweli nashukuru sana